Wakubwa wake akiwa tayari kuondoka mahali alipokuwa anafanya kazi endapo kulikuwa na mahitaji mahali pengine. Jambo hili sio rahisi kwa wengi. Namba 5, padre wa sala asiye na makuu na mpenda kandambili. Padre Scacia alikuwa misionari mvumilivu na mwenye uwezo wa kupambana na mazingira magumu. Padre wetu ametuachia mambo mengi, ikiwemo kusisitiza maisha ya sala na kuishi maisha ya kawaida, maisha yanayotusogeza kwa watu. Wengi wetu bado tunatafakari na kujiuliza ni kwa nini Padre Scacia alikuwa anavaa kanda mbili kila siku. Je, wana Matosa walishindwa kumnunulia viatu? Nafikiri ilikuwa nia yake kusema kila mara make it simple, maana yake tuishi maisha rahisi, tusihangaike na mambo ya nje, tuishi maisha ya ndani, maisha ambayo sasa anaendelea kuyaishi miongoni mwetu. Baba Scacia, tunakushukuru kwa maisha uliyoyaishi ukiwa pamoja nasi. Tutaendelea kukukumbuka kwa upendo na kuyaenzi yale uliyoyatenda kwa upendo mkubwa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Umpe e Bwana raha ya milele. Roho ya marehemu wetu Padre Luciano Scacia ipate rehema kwa Mungu, astarehe kwa amani.
Naam, ni historia fupi ya Padri Luciano Scacia. Sasa adhimisho la misa linaendelea na askofu mkuu ameshanyanyuka tayari kwa ajili ya misa.
Na sasa ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kumtolea Mungu sadaka safi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana.